Yes, bana, siku sio nyingi dirisha la usajili, dirisha dogo hapa nyumbani Tanzania litakwenda kufunguliwa rasmi na hiyo iko wazi. Leo ni tarehe 12, tuna siku chache sana kuelekea kwenye dirisha hilo la usajili, na taarifa za usajili pia zinaendelea kwa kubwa na tetesi bado zipo pia mtaani kuhusiana na nani anaweza kujiunga na timu gani. Ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, viwango vya nyota wake mawinga, anamzungumzia Skudu Makudubela pamoja na Jesus Moloko, vimekuwa vikileta mashaka kweli kweli kwenye kikosi cha Yanga kiasi kwamba wachezaji hao wamekuwa wapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kocha Miguel Gamondi. Sasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea, ripoti za ndani zinaeleza kwamba klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga kwenye dirisha dogo hili la usajili wana mpango wa kumleta winga mpya mwenye makali na hesabu zao hivi sasa zipo kwa nyota mwenye umri wa miaka 23, anaitwa Manu Bola ambaye ni star wa FC Lupopo ya DR Congo. Bola ni kati ya mawinga wanaosifika kwenye kutengeneza nafasi na hata kufunga mabao makali. Huyu ni winga ya Mkongomani Manu Bola, na inawezekana kati ya nyota wawili wakapumzika, mmoja kati ya Skudu Makudubela pamoja na Jesus Moloko, inawezekana mmojawapo akaachwa ili kupisha nafasi pia ya nyota huyu mpya ambaye anatajwa Manu Bola miaka 23 kujiunga na kikosi cha Young Africans katika dirisha hili dogo la usajili. Kumbuka kama Yanga itamnasa Bola basi kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na Moloko, ingawa bado ana mkataba na timu hiyo. Yanga inataka kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchezaji kikosini na pia inayowinga Skudu Makudubela ambaye hajawa na namba ya kudumu na anatarajiwa pia kupewa mkono wa kwaheri. Kocha Miguel Gamondi amesikika akisema kwamba squad yake bado inahitaji winga, squad yake bado inahitaji mshambuliaji wa kati na bado inahitaji beki mwingine ili kuhakikisha kwamba anatengeneza muunganiko mzuri hasa katika eneo lake hilo la ulinzi na kutengeneza timu ya ushindani. Kwa hiyo Manu Bola inawezekana akaja kuchukua nafasi katika eneo moja kati ya yale maeneo ambayo kocha wa Young Africans Miguel Gamondi anahitaji afanyiwe marekebisho. Kipindi hiki cha usajili mambo mengi sana tutashuhudia, lakini pia sajili kadhaa pia tutapata nafasi ya kuzisikia na kuziona. Ni moja kati ya jambo ambalo linakuwa la kawaida sana. Kusajili ni jambo moja, lakini pia kwenda kuonyesha kile ulichonacho ni jambo lingine. Huyu Manu Bola, jina lake kamili anaitwa Emmanuel Bola Lobota, nyota kutoka DR Congo, miaka yake ni 23, na katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika pia msimu huu kacheza mechi mbili akifunga goli moja. Ana sifa ya kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa pili kwa maana second striker, lakini pia winga wa kushoto. Amekuwa pia katika eneo hilo na amecheza vilabu kadhaa pia ambavyo amevichezea ikiwemo Maniema, klabu ambayo amepita pia nyota wa Young Africans wa sasa, namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia vilabu vingine kama AC Nyuki amepita pia, Gasogi United pamoja na hivi sasa akiwa anakipiga ndani ya kikosi cha FC Lupopo ya DR Congo. Vipi wananchi Young Africans, ni wakati wa kufanya sajili katika eneo la winga ama waendelee kukomaa na kupambana na nyota ambao wako hapa? Namzungumzia Skudu Makudubela pamoja na Jesus Moloko. Weka komenti yako chini hapo ili tuweze kwenda sambamba, tuende sawa bin sawia. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia turn on notification, wewe wa kwanza kuzipata na kuzinyaka taarifa zetu kila uchwao na kuendelea kuenjoy kuzipata taarifa zetu za kimichezo, kiburudani, habari, kijamii, kisiasa tunazungumzia huko, lakini pia tamthilia zetu ambazo zinapatikana hapa hapa tu VOT Media. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.